Katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye channel ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza ukalike pia kwenye gumba kama hili la kwangu pa, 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 na ucomment chini na utoe mrejesho na useme kitu gani wewe unaona kuhusu mada zangu au vitu vyangu ninavyofundisha. Leo nimekuja na mada ya maziwa. Shoga hupo ambaye hayajui maziwa sijui ni nani. Jamani, haya ni maziwa mtindi kama vile unavyoyaona na mimi umeona kitu hicho, kitu maziwa mtindi si he. Nafundisha ya nafundishia leo maziwa mtindi. Maziwa mtindi yanatumikaje katika bwana kuone mtamu kuliko kitu chochote duniani, au mwanamme mwanamke wake kumuona mtamu na asitoke nje ya ndoa. Maana mabwana wa siku hizi wakitoka tu nje ya ndoa, wakienda kutesti tu kidogo tu, basi wamenasa, hawarudi. Mara mwanza kupigana, mara hivi na hivi, mambo kibao yanavyokuwa. Hasa na wewe shoga yangu, shtuka mapema ukiona mabadiliko mabadiliko, uelewelewi, unaona kiza kiza, cheusi cheusi, endelea kusikiliza chaneli yangu shoga yangu, huachiki. Haachiki mtu, labda apende Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kama ni binadamu anataka uachike, mwambie hapo atatoka. Labda sio wewe, atatoka hapo na atakuacha kama kawaida. Kwa hiyo shoga yangu, inabidi ushtuke mapema. Ukiona mambo huelewelewi, anza mapema kufanya vitu viendelee vizuri. Lakini vikija kuwa vigumu, ni vigumu sana kuvirudisha katika mstari. Kwa hiyo anza mapema ukiwa hauelewi, huoni mwelekeo. Unachotakiwa kufanya, tafuta maziwa mtindi. Kila siku huo unatumia maziwa mtindi. Jinsi gani utakavyokuwa unatumia na atakuwa anafanya kazi gani? Maziwa mtindi yanafanya kazi ya kufanya uonekane mtamu kuliko asali. Yaani unakuwa mtamu mtoto wa kike mpaka unajishangaa mwenyewe. Maana mpaka majina ya mzee wake ya mwisho atakwambia, babu yake, mzababu yake, mzababu yake atayataja siku hiyo. Kwa hiyo ukitumia itakusaidia hivyo. Itakusaidia pia kufanya mahusiano yako yawe mazuri, wewe na mumeo ndani ya ndoa, kuwe na furaha, kuwe na amani. Sio kila siku anakuona wewe tu anakuambia umepooza, sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi, afu akienda kwa fulani ndo anamwona mambo amsha amsha. Sasa wewe usishtuke, alafu wenzako wamshtukie, alafu ndo utaona balaa lake. Utakuja kunikumbuka hapo, utarudi tena. Kwa hiyo sasa pia itakusaidia wewe mume wako kuto kuchepuka chepuka mara kwa mara. Kwa hiyo atatulia katika ndoa yake. Jinsi ya kutumia sasa. Utachukua maziwa mtindi asubuhi ile ukiamka, chukua maziwa mtindi. Kila siku maziwa mtindi unatakiwa unywe glass moja ya maziwa mtindi. Kunywa kwa muda wa siku 7. Maziwa mtindi yana bakteria ambao wanasababisha kuenda kuleta joto katika uke wako. Pia wanasaidia vile vile kukinga uke wako na maradhi na kuwa na harufu nzuri ya kei yenyewe wenyewe, harufu yake inakuwa nzuri na murua, hata akilambwa shoga anaweza kaila kabisa. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia. Pia yanasaidia kuleta joto lile la hali ya juu kabisa, yani unapata joto hali ya juu. Hiyo ni kwa kunywa tu, usipake kwenye uke. Usipake kwenye uke kabisa, sababu hapo unaweza ukapaka kwenye uke ukabadilika bakteria. Ila kama waweza kupaka kwa uke, ukipaka kwa uke kwa dakika moja, dakika 3 tu wewe ushanao umetoa, kwa sababu uke nao uko very sensitive. Hautaki kitu chochote kiwekwe pale ndani ya uke. Unashangaa unaenda kuua bakteria ambao wako kwenye uke na kupata maradhi mbalimbali. Kwa hiyo wewe utatumia kunywa tu, kunywa, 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 kunywa. Siku ukiona unataka kwenda kukutana na bwana, chukua paka kidogo katika uke wako. Ukishapaka kidogo katika uke wako, usisahau. Yaani usisahau kama ukiona kunywa unakunywa huku unaongea, yani una imani kabisa, yani kitu inaenda kusaidia kitu fulani. Mambo yako ndio yataenda vizuri. Lakini wewe kaa tu hapo useme sijui mimi sijui amebadilika, nitaenda kuongea na wazazi wake. Shauri zako. Wazazi wakiletewa mtu yoyote wanamkubali. Hakuna mzazi ambaye akiletewa mko mpya amkubali. Yaani mzazi si yuko vipi, akiletewa mko yoyote anamkubali. Kwa hiyo wewe shoga yangu, cheza na akili yako sasa. Hakuna kuachika mwaka huu, tu upo. Kama tulivyokubaliana kikao kilichopita, achiki mtu ng'o mwaka wetu huu, wanawake na wanaume. Kama bado hujasubscribe kwenye channel ya Cute Flora, please subscribe kwenye alama nyekundu, please like na please ucomment. Mafuta ya gusa unasi yanapatikana kwa Cute Flora peke yake. Akiingiza tu shogangu achi. Hii hapo shilingi 15,000 T shilling, Tanzanian shillings.
15,000. Tunasafirisha kote, hata kama utakuwa uko Ulaya unasafirishiwa mzigo wako salama salimini, hakuna mambo ya utapeli. Nawapenda sana, tutaona video inayokuja.